Staili ya msanii kuweza kuingia nayo stejini uwaga ni moja kati ya staili ambazo zinamata sana, na kikubwa pia inabidi staili hiyo iwe na ubunifu. As we all remember, this time around kumekuwepo kuna tabia ya wasanii kuingia na staili tofauti tofauti. Last time tulimuona Harmonize kwenye tamasha la mziki mnene ambalo lilifanyika katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, aliingia yeye akiwa na gari, lakini last time pia tulimuona Diamond Platnumz akiwa anaingia na baiskeli. Kwa hiyo kumekuwepo kuna bunifu tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikitumika kutoka kwa wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania pale ambapo wanakuwa wakiingia stejini. Mpaka mtu mzima Diamond Platnumz alishawahi kutumia mpaka kitanda kule Kahama, akapanda na kitanda kabisa na vitu vingine kaa hizo zimekuwa zikihappen ndani ya game la muziki wa Bongo Flava. Lakini pia hata wasanii wa nje ya nchi wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wabunifu pale ambapo wanaitwa kuweza kupanda stejini, wamekuwa wanaleta bunifu tofauti tofauti ambazo zitaweza kuwatofautisha wao pamoja na wenzao, na ndio kitu ambacho kinafanya waendelee kusustain katika game. Hasa kuna kitu kikubwa ambacho kinahusiana na mtu mzima Harmonize kupanda katika stage ya One Africa Music Fest ambayo ipo leo New York. Sasa baadaye hivi na kusogeza na kila kitu the way ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni ukaona maandishi ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na kumbuka kama tashajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata. Sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafahamu poa from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Sisi tumekuwa tukiunlock tu ma entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata. Sasa kabla sijaweza kwenda mbali, waga napendaga kutoa shout out kwa wanetu ambao wameweka comments kwenye comment section wakiwa wa mwisho. Shout out nyingi ziende kwa David Ezekiel, wherever you are, umeweka comment yako. Lakini Petro Mlut, tumeona comment yako pia kwenye comment section. Athma Hussein Atanasio anatenda, tumeona comment yako. Aisha Dijuma Phones, lakini tatu tatu, Chamo Mapenzi, 24 Media TZ, Mohamed Hamed, Evelyn Edward, mmeweka comment zenu kwenye comment section na sisi tunawapa shout out zenu hewani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji tukupe shout out kwenye next video, just tuweke comment yako kwenye comment section, alafu kwenye next video tutakuja kukupa zile shout out ambazo umekuwa ukizistahili. As we all know, mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jesh Tembo, Rajabu Abdulkahal all the way from Mtwara, Tanzania, wengi wakipenda kumuita Teacher Tembo na majina mengi kibao. Mtu mzima Harmonize aliondoka nchini toka Septemba 2 kwenda nchini Marekani kwa ajili ya ziara yake kimuziki, na ziara hiyo itamfanya yeye aweze kufanya show mapema hii leo katika tamasha ambalo linafahamika kama One Africa Music Fest, na atafanya show hiyo akiwa na wasanii tofauti tofauti, na wazungumzia kina Mr Flavour na wasanii wengi wengi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba page ya One Africa Music Fest ambayo inapatikana Instagram, page yao ya Instagram, wameweza kuthibitisha kwamba Harmonize ndio mtu ambaye amewakilisha Tanzania. Na kikubwa ambacho inabidi ujiridhishe nacho ni kwamba wamepost picha ya Harmonize na wameandika live performance by Harmonize TZ from, wameweka bendera ya Tanzania, wakasema represent your country but make no mistake it's all about One Africa. Wakaweka emoji za love, wakasema see you in Friday ambayo itakuwa ni leo. Wakawa wametangaza sehemu ambapo tiketi zitapatikana ni kwenye Ticketmaster. Sasa watu wengi wameweza kudrop comments zao kwenye comment section. Nataka nikupeleke na baadhi ya comment, lakini watu wengi cha ajabu ni kwamba hao wasanii wote waliopostiwa hapo wengi ni wakitokea nchi tofauti tofauti, lakini unaweza kuona the way ambavyo watu wengi wanasema jeshi. Mtu mmoja ambaye anafahamika kama Pendo Butogi kaweka emoji za fire, au Chobil kasema Konde, Mzawa Official kasema jeshi, huyu mwingine kasema go go Harmonize, Biko Bwile kaweka emoji za kukubali, lakini Jagwa Lof Konde Gang kaweka emoji za love. Huyu Queen Jovita kasema Konde Boy, Aya Mdogo Salubu kasema Konde Gang, Duli, Brown 14 kasema Konde Boy pia. Huyu Konde Gang KM kasema jeshi kama jeshi. Huyu Moses Kapinga kasema jeshi. Kila Sosa Boy kasema awi. Huyu mwingine kasema jeshi. Yaani unaweza ukaona the way ambavyo One Africa Music Fest ni moja kati ya page ambazo zimewaposti watu wengi, lakini Harmonize wa Tanzania wengi ndio wanao comment. Huyu kasema Konde Boy from HQ. Huyu mwingine kasema Harmonize for everybody. Huyu mwingine kasema Harmonize. Huyu kasema I'm so proud of you. Huyu mwingine kasema only Tempo. Unaweza kuona the huyu mwingine kasema our king from Tanzania, we are proud of you. Anafahamika kama Gertrude Mshaiwan.
Huyu kasema represent Tanzania, huyu kasema wakimbize watoto wadogo, anafahamika kama Ngome. Unaweza kuona the ambavyo watu wanadropisha comments zao kwenye comment section na kusubiria mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali, the ambavyo ataweza kushika kipaza sauti na kuweza kukipakaza siku ya tarehe 1 Oktoba 2021, ni kwenye tamasha la One Africa Music Fest ambalo last time lilifanyika Dubai na liliweza kuwakusanya wasanii tofauti tofauti. Na wazungumzia kwa kibongobongo hivi alitokea mwanadada Nandy the African Princess, pia mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali, mmoja kati ya watu ambao waliweza kuiwakilisha pia Bongo Tanzania kule Dubai. Mwanadada Linah Sanga ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo, lakini bila kumsahau mtu mzima Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine wamekuwa wakipenda kumuita Diamond Nyange pia, lakini wengine pia wamekuwa wakipenda kumuita Diamond Platnumz kwa jina ambalo atafutia ugali, bila kuwasahau wale wengine ambao wamekuwa wakipenda kumuita Sadala. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini show za Harmonize zimekuwa ni show za kukata na shoka, na amekuwa anaingia na bunifu tofauti tofauti, na kwenye upande wa mavazi pia amekuwa akitokea na mavazi ya aina tofauti tofauti. So let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako utaweza kundropshia maoni yako ya comment section, na kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi chini ya video hii utaona ni mekundu, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na utakumbuka kama utajiunga na sisi na zile infotainment zote kale ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma ya msanii wa Harmonize ambayo inafahamika kama Cheed, all the way from Konde Gang, na mzungumzia mtu mzima Cheed, ngoma yake ambayo inafahamika kama One Day imekaa namba 7 on trending for music. Watu zaidi ya 149,000 wameitazama ikiwa imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube. Likes zaidi ya 10,000 zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa huo, YouTube channel ya mtu mzima Cheed, kumradhi. Lakini pia comments zaidi ya 1800 zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa huo wa mtu mzima Cheed. Unaweza kuona the ambavyo Cheed this time around ni mmoja kati ya ma-artists ambao wana take over. Lakini bila kumsahau msanii ambaye yuko signed chini ya klabu ya NLM kwa maana Next Level Music, ambaye yuko chini ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, Raymond Mwakyusa, Toi la Kichina. Msanii ambaye anafahamika kama Mac Voice, ngoma yake imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube. Ngoma inafahamika kama Nenda, lakini views zaidi ya 113,000 zimeweza kuidondokea ngoma hiyo. Likes 10,000 zimeweza kuidondoka pia. Huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Mac Voice ambaye ina zaidi ya subscribers 41,700, lakini comments zaidi ya 1,800 pia zimeweza kuhusika kupitia katika ukurasa mtu mzima wa Mac Voice. Sasa nategemea kwamba una maoni yako, utanidropishia maoni yako kwa comment section, na unaruhusiwa kutuponda au kutusifia kupitia katika comment section. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mimi na sign out, na comment yako muda huo huo ambao utaiweka, sisi tunaweza tukaijibu, tukailike, lakini pia tutazingatia maoni yako ambayo utatupa. Mimi na sign out. Boom shakaraka.